بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia للشيخ الفاضل عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Jana tulizungumzia maana ya as-salafia katika lugha ya Kiarabu, na leo biidhnillahi ta'ala tutasonga mbele katika nukta ya pili, man humu salafu istilahan. Tumeelewa katika lugha ni nini maana ya as-salafia, na sasa tuingia katika istilahi. Kitajwa as-salaf ni nani wanaokusudiwa? Qala الشيخ البخاري حفظه الله: مضى معنا أن السلف في اللغة من تقدمك وسبقك في السن والفضل. Tumetangulia kutaja kuwa maana ya salaf katika lugha ni yule aliyekutangulia, aliyekuja mbele yako akakutangulia katika umri na fadhila, huyo ndio salaf. وهنا نعرج على تحديد هذه اللفظة من حيث الاصطلاح. Na hapa sasa tupanda tena katika kuihaddid hii lafdh salaf tukiwa tuzingatia upande wa istilah. Nini maana ya salaf? Qala Allah jalla wa ala fi kitabihi al-karim, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان, na wale waliotangulia wa mwanzoni katika muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wameridhika naye. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Na amewaandalia bustani za pepo zipitazo mito kati yake, wakae humo milele, na bila shaka huko ndiko kufaulu kukubwa. وفي الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال، na katika Bukhari na Muslim hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khairun nasi qarni, wabora wa watu ni hii karne niliyotumilizwa mimi, hawa ndio wabora katika huu umma. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaokuja baada yao. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaokuja baada yao. Akataja karne ngapi? Tatu. Thumma yaji'u aqwamun, kisha watakuja watu, Tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu, itatangulia shahada ya mmoja wao yamini yake, bimaana watakuwa hawana uaminifu hata katika kutoa shahada. Mtu aweza kuapa kwa uongo, wallahi nimeshuhudia jambo fulani, kumbe ni muongo, hana ukweli katika hayo. Na hivi alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kweli, na mpaka leo watu wayaona kuwa watu wamekuwa si waaminifu, kinyume na walivyokuwa wale wa mwanzo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine akasema wayakthuru fihim asiman, na itakithiri kwa wao unene, obesity. Na haya ni maradhi ambayo leo tuyaona yameenea sana. Kwa nini? Kwa sababu wamemili sana katika dunia mpaka wakawa na miili kama ile. Na hii hapa haimaanishi kuwa kila aliye na unene ni mtu muovu, la. Wanaokusudiwa ni wale ambao wamenona kwa kuisahau akhira na kuegemea katika dunia wakawacha akhira. Lakini kuna watu ambao Allah amewajalia miili yao ni wakubwa. Lakini ashahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi amewapa tazkia karne tatu za mwanzo katika huu umma. Wa fi sahih Muslim عن عائشة رضي الله عنها قالت سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم أي الناس خير. Bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni watu gani wabora wa khairi? Qala alqarnu alladhi ana fihi, akamwambia ni ile karne ambayo mimi nipo ndio bora kabisa. Thumma athani thumma athalith, kisha ya pili kisha ya tatu. Wa fil babi ahadithu idda, katika mlango huu kuna hadithi kadhaa nyingi. Falayatu allati madat min surati at-Tauba, ile aya ambayo tumetangulia kuisoma ya surati at-Tauba, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, al-aya. Wama jaa min al-ahadith, zile ahadith zilizokuja kama hizi mbili zilizotajwa hapa, tadullu ala khairiyati as-sahabati radiyallahu anhum. Ile aya na hizi ahadith ni dalili ya wazi ya utukufu na ubora wa masahaba radiyallahu anhum, wa annahum khairul ummati ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuwa masahaba ndio wabora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mimma la shakka fihi wala raiba, jambo ambalo halina shaka ndani yake, halina dukuduku ndani yake, annahum salafu almutaqaddimu alaina fil fadli wal ilmi wal imani radiyallahu anhum. Hakuna shaka kuwa wao ndio salaf waliotutangulia katika fadhila na ilmu na iman. Kwa tukisema salaf tukusudia hawa wema waliotangulia ambao amewasifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakin ha huna sualun muhimun, kuna swali muhimu sana hapa. Asema wa huwa هل التحديد الزمني الوارد في حديث ابن مسعود وعائشة وغيرهما من الأحاديث كاف في تحديد معنى السلف اصطلاحا؟ Je, ile mipaka ya zama iliyowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya wale bora kuwa ni karne ya kwanza, ya pili na ya tatu, kama ilivyo katika hadithi ya Ibn Mas'ud na hadithi ya Aisha, je, yatosheleza katika kuwaeleza ni nani salafu salih katika istilah? Ni nani hawa salaf katika istilah? Yaelezwa katika hadithi hii, yani yatosheleza kueleza hivyo? Bimaana akhar, ili liswali lieleweke vizuri, ameleta tena, sema هل كل من عاش في ذلكم العصر المبارك يكفي أن يكون من السلف الصالح الذين يقتدى بهم؟ Je, kila aliyeishi katika zile karne tatu zilizo bora astahili kuitwa kuwa yeye ni katika salafu salih? Yani yatosheleza kuwa yeye ameishi pale kuwa ni katika salafu salih ambaye afaa kuigwa? Bimaana, je, kila aliyeishi katika karne tatu za mwanzo ni mwema? Ndio swali hapo. Kwa sababu mwingine anaweza kusema lakini mimi namuiga yule ambaye alikuwa pia katika karne ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Atokee mtu niwe wazi zaidi, kwa mfano seme mimi salafu wangu ni Abdullah ibn Ubay bin Salul. Akiambiwa kivipi, aseme anaishi karne ya kwanza ama hakuishi na masahaba? Ameishi na masahaba. Na mwingine akataja mubtadi' mwingine, wa hakadha. Aljawabu la qat'an. Jawabu ni kuwa la, si kila aliyeishi katika karne zile haisabika ni katika salafu salih. Lianna as-sabqa az-zamani laysa kafiyan fi ta'yin as-salaf. Kule kutangulia kwa zama, kwa yeye ametangulia katika zama, haitoshelezi kuwa achaguliwe yeye ni katika salaf. Idh la budda an yudafa ila hadha qaidun muhimun wa huwa muwafaqatuhu lilkitabi was-sunnah wa fahmi as-sahabati radiyallahu anhum. Lazima kuwekwe kifundo muhimu hapa, kufungwe ili watu waelewe kuwa pamoja na kuwa aliishi katika zama zile, ni lazima katika kuishi kwake awe ameafikiana na Qur'ani na Sunna na fahamu ya masahaba. Walihadha najidu anna a'immata as-sunnati yuqayyiduna hadha al-istilah fayaquluna as-salafu as-salih. Sema na kwa sababu hiyo utaona maimam wa sunna wakiweka hii mipaka na kuweka hii qaid katika istilah ya salafu salih, wakisema as-salafu salih, wema waliotangulia. Liyakhruja bidhalika as-salafu at-talih mimman kana fi asrihim, ili watoke hapa wale waovu waliotangulia, wale waovu waliotangulia lakini waliishi katika asri ile ile. Kwa tukisema as-salafu salih, mfano wa Abdullah ibn Ubay bin Salul na wenzake watakuwa wameondoka katika ile taarifu. Walam yakun ala fahmihim wa minwalihim wa minhajihim. Kwa hivyo ametoka hapa yule salaf ambaye alikuwa ni muovu, pamoja na kuwa alikuwa katika asri ile, lakini maadamu hakuwa katika ufahamu wa masahaba na njia ya masahaba na manhaj na mfumo wa masahaba, huyu haisabiwi katika salaf as-salih. Wa kama yuqalu alwaqi'u khairu shahidin, kama inavyosemwa kuwa waqi' ni shahidi mbora sana. Falqadariyatu kharajat baina adhhuri jam'in min as-sahaba. Kwa mfano pote linalojulikana kama Qadaria. Qadaria ni pote lililotoka likapinga qadar, halikuwa likiamini nguzo ya sita ya imani ya qadar. Ili pote likajulikana kama al-Qadariya. Isije mtu akasikia al-Qadariya akafikiria yamaanisha waamini qadar. La, wameitwa al-Qadariya kwa kuwa wakanusha qadar. Kwa hiyo wao wakakataa na kuikanusha nguzo ya sita katika nguzo za imani. Na hili pote lilitoka wakati baadhi ya masahaba walikuwa hai. Wa hadithu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma fi albara'ati minhum shahirun mashhur. Na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alipojitenga na wao ni hadithi mashuhuri yajulikana. Wa huwa awwalu hadithin fi sahihi Muslim. Hadithi ya kwanza ukiitizama katika Sahih Muslim utaiona yazungumzia swala hili, walipochipuka wale waitwao Alqadariya. وكذلك خرجت الخوارج على علي رضي الله عنه وغيره من الصحابة. كذلك kulitoka pote la khawarij wakasimama dhidi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba. Hawa wakawakufurisha haswa masahaba. Ali bin Abi Talib almubasharu bil janna wakamchukulia wakati wao ni akbar taghiya, muovu mkubwa, hakuna kama yeye. Wakamuita kafiri, amirul kafirin, ni amiri wa makafiri. Na ili pote mpaka leo lipo la khawarij. Wako vijana wengi tu humu vichochoroni vichochoroni, makhawarij wengi tu. Na ikiwa wewe si khariji wa kujifahamu, basi ni khariji bila kujifahamu pia. Wamo humu wengi wenye madukuduku wanayoyatoa kwenye maredio kuzungumza viongozi vibaya, hawa pia wako. Kwa hili pote la khawarij lilipotoka, na hao ndio walimuua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na wakati huo Ali ibn Abi Talib katika waliobakia katika masahaba ndiye aliyekuwa mbora kabisa baada ya kufa Abu Bakar na Umar na Uthman. Aliyebakia mbora kabisa katika masahaba wote ni Ali ibn Abi Talib. Pamoja na hayo hawakuridhia naye Khawarij, wakamuita kuwa ni kafiri, ni muovu, astahili auawe. Na kisa chake maarufu, Abdurrahman ibn Muljim na wenzake wakaungana kumuua yeye na Muawiya na Amr ibn al-As radhiyallahu anhum ajma'in. Katika mwezi wa Ramadhani tarehe 17, Ali ibn Abi Talib ndiye aliyepatikana, wenzake wawili hawakupatikana. Lakini walikuwa wameambizana kwa ikifika tarehe fulani sisi tuwaue hawa. Na makhawarij mara nyingi matukio makubwa huyafanya katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wengi katika Waislamu wamejishughulisha na ibada na wamejishughulisha na mambo ya kufunga, na hawadhani kuwa mtu aweza kuwavamia katika amani kama ile, na ndio khawarij wanavyofanya, kama vile miaka miwili iliyopita walivyolipua vilipuzi mita 700 takriban kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina. Ndani ya mji wa Madina, yani ukipima kuanzia pale kulipolipuka mpaka kaburi la Mtume sallallahu takriban mita haifiki hata kilomita 1 takriban. Wakafanya tukio kubwa katika mwezi wa Ramadhani, wakati Waislamu wasubiri kufuturu, waitwa makafiri, walipuliwa, wauawa, watu wasubiri kufuturu. Alhasil, Khawarij walitokea wakati ambapo masahaba walikuwa hai, wahum baina adhhuri sahaba. ولما ناظرهم عبد الله بن عباس رضي الله عنهما المناظرة الشهيرة المشهورة التي أخرجها الحاكم في المستدرك وغيره بإسناد صحيح، alivyokuwa akijadiliana nao Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika mjadala ule aliojadiliana nao, fakana mimma qalahu lilkhawariji istidlalan minhu ala dhalalihim. Ibn Abbas katika munadhara, yani ule mjadala aliyojadiliana nao makhawarij, katika maneno aliyowaambia makhawarij kuwa ni dalili ya kuwa wao wako katika upotofu, aliwaambia wandhuru laysa fikum minhum ay min as-sahabati ahadun, jitizameni nyinyi vizuri vijana nyinyi, hakuna hata mmoja wenu ni katika masahaba. Hakuna sahaba aliyeungana na makhawarij hata mmoja. Angalau wangesema mbona huyu yuko na sisi, labda tuko kwenye haki. Na leo sisi tuwaambia khawarij, tuonyesheni mwana wa chuoni mmoja yuko pamoja na nyinyi, mmoja tu. Ama nyinyi sio mnaowaita wanaovioni kuwa ni vibaraka, ni wanafiki, ni wanaovioni wa wafalme, kwa sababu wapinga mambo yenu mliokuwa nao maovu. Leo imekuwa kijana akiulizwa kama hivyo, sema tunaye mwana wa chuoni nani? Sheikh Usama bin Laden. Wewe una wazimu, akili yako mzima. Usama bin Laden ni Sheikh. Yani angalia imfikia hali kama hii. Ansoma wapi? Kwa nani? Amesomesha nini? Isipokuwa balaa tu zilizowapata Waislamu kila mahali katika ulimwengu. Najua haya maneno wengine hushtuka, yule apinga jihadi yule, wewe sema mpaka uchoke. Lakini tutasema kuwa yule ni aliyeshika bendera ya ukhawarij katika asri hii tulioishi. Na hili ni jambo kila anayefahamu aliyenusa harufu ya sunna alijua.
Bali ametumiwa vibaya sana kwa kujua au kutojua na kufar katika kuua wengi katika Waislamu. Leo nchi ya Iraq iko wapi? Leo nchi ya Afghanistan iko wapi? Iko vipi hali yake? Na sehemu nyingi ambazo imetokea umwagaji wa damu kutoka kwa makafiri kwa Waislamu kwa jina la kuwa twapigana dhidi ya nini? Ya ugaidi. Hawa Khawarij. Hakuna mwana wa chuoni hata mmoja ulimwenguni yuko na wao. Wa hadha kafin fi bayani dhalalihim. Tusitoke nje ya maudhu. Hii yatosheleza katika kubainisha upotofu wao kuwa hakuna yeyote katika masahaba alikuwa na wao. Idhan السبق الزمني ليس كافيا في أن يكون الرجل من السلف الصالح. Kutangulia kizama haitoshelezi kumfanya mtu kuwa ni katika salafu salih, katika wema waliotangulia. وقد أخرج مسلم في مقدمة الصحيح عن علي بن شقيق رضي الله عنه أن رحمه الله أنه قال: سمعت عبد الله ابن المبارك يقول على رؤوس الناس. Nilimsikia Abdullah ibn Mubarak akisema mbele za watu, da'u hadith Amr ibn Thabit fa innahu kana yashtumu salaf. Wachaneni na hadithi za Amr ibn Thabit, msipokee hadithi kutoka kwake. Ingelikuwa ni leo angeliambiwa ushamfuata ukampa nasiha wewe, uzungumza watu tu hao. Angalia mashekhe waanza kupondana mbele za watu, mashekhe gani hao? Ingelikuwa leo eh? Kwa sababu watu walivyokorogeka hawafahamu sunna nini, wala hawafahamu jambo linaloitwa aljarh wa ta'dil. Hii ndio hali yao. Hakuna hata mmoja aliyesimama mbele ya Abdullah, na wale walikuwa wabora. Wacha we hizbi ambaye hata usulu thalatha hujasoma. Kulikuwa na watu hufadh wakati ule, na kusimama hata mmoja kumwambia Abdullah Mubarak, mbona mtaja mtu amsengenya? Hii ni nasiha kwa huyu mtu alikuwa akiwatusi salaf, yani akiwatusi nani? Masahaba. Qultu, Sheikh Abdullah al-Bukhari yasema, was-salafu fi hadha al-maqam hum as-sahabatu la ghayr radiyallahu anhum. Na salaf hapo waliokusudiwa na Abdullah al-Mubarak ni masahaba wala si yoyote mwingine. وقد بين هذا الاصطلاح عن السلفية عدد من العلماء. وميبينيش na kuiweka wazi hii istilah, yani istilahi salafia, idadi kubwa ya wanawavyuoni. Famathalan qala imamu ahli sunnati Ahmad ibn Hanbal rahimahullah wa radiya anhu fi risalatihi almashhura bi usul as-sunnah, usul as-sunnah lil-Imam Ahmad. Alhamdulillah, nafikiri kuna vijana kabla Ramadhan walihifadhi, sio yote. Fanyeni murajaa usul as-sunnah, na wale wageni pia mtakuja kuihifadhi inshallah biidhnillah. Ni risala muhimu sana kwa mwanafunzi kuihifadhi. Asema Imam Ahmad mwanzo wa risala yake, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu sisi ahlus sunna, التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. Akamalizia vipi? Watarkul bid'a wa kullu bid'atin dalala. Misingi ya sunna kwetu sisi ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaiga wao na kuacha uzushi katika dini, kwani kila uzushi katika dini ni upotofu. وقال العلامة السفاريني رحمه الله تعالى في لوامع الأنوار: المراد بمذهب السلف، kinachokusudiwa ikitajwa madhhab ya salaf, ma kana alayhi الصحابة الكرام رضي الله عنهم, ni yale waliokuwa nayo masahaba watukufu radiyallahu anhum, wa a'yanu at-tabi'in lahum biihsan, na watukufu katika tabi'ina waliowafuata masahaba kwa wema, wa atba'uhum, na waliokuja baada yao na kuwafuata, wa a'immatu ad-din mimman shuhida lahu bil imamati wa urifa 'idhamu sha'nihi fi ad-din, Na maimamu katika dini ambao wameshuhudiliwa uimamu wao kama al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Malik, al-Imamu Ahmad, waliojulikana shani yao kubwa na cheo chao kikubwa katika huu umma na katika hii dini. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salaf, na watu wakapokea maneno yao wale waliotangulia wakawapokeza wale waliokuja baada yao. Duna man rumiya bibid'atin, pasi na wale waliotuhumiwa na kutupiwa kuwa ni katika wazushi. Au shuhira bilaqabin ghairi murdin, au akajulikana kwa jina la kupagaza ambalo haliridhishi. Mithil, kama kwa mfano al-khawarij, khawarij والروافض na mashia, والقدرية na قدرية، والمرجئة والجبرية والجهمية والمعتزلة والكرامية. Haya mapote yote ni kama wasoma والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع, yote hurrimat عليكم. Haya yote ni mapote ya upotofu yote, na kila mmoja limepotea zaidi kuliko mwenzake. Hawa wote wanahwi haula, hawa hawaingii katika salafu salih, hata ikiwa mtu ameishi katika karne ya pili au ya tatu. Tofahamiana vizuri. Hata akaishi katika ile karne ambayo ni ya kwanza kama nani, Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenzake. Intaha kalamuhu rahimahullah. قال وقال شيخنا العلامة محمد أمان رحمه الله تعالى وغفر له في كتابه العظيم الصفات الإلهية في ضوء الكتاب والسنة. الشيخ محمد أمان الجامي أصل yake ni Muethiopia, atoka Ethiopia. Na huyu bwana ni katika walinganizi wakubwa wa ahli sunna katika asri hii. Na leo as-salafiyun wapagazwa na jina al-Jamia katika nchi za Kiarabu, wakiwa waegemezwa kwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Na sababu kama wanavyotaja wanaovyuoni wa sunna ni kwa sababu kule Saudia wanaovyuoni wanaojulikana kama kina Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Rabi' na wengineo katika wanaovyuoni ni watu ambao asili zao ni Waarabu. Wacha tuwe wazi, asili zao ni Waarabu. Na ukimzungumza Sheikh Ibn Baz vibaya sasa hivi waanguka kichwa chini miguu juu, hakuna mtu atakusikiza tena. Namna Allah alivompa kabuli. Sheikh Ibn Baz alikuwa salafi, Ibn Uthaymeen kadhalika, Al-Fauzan na wengineo katika wanaovyuoni. Lakini hautasikia hili pote likiitwa nini, Albazia, Al-Uthayminiya, hautasikia hivyo, kwa sababu wangesema hivyo watu wangewakataa. Sasa kilichoko ni kuwa tuangalie mnyonge katika hawa. Huyu si Msaudi, huyu ni mtu atoka Ethiopia, Mwafrika. Kwa sisi tumbandike huyu ili watu walichukie ili pote. Angalia vizuri mahizbi walivyowabaya, wakaita Ahlus Sunna Aljamia. Wakiulizwa jamia nani? Kuna bwana mmoja toka Afrika, yani huku ndio kwenye wajinga, si wafahamu. Vipi Waarabu mtamfuata mtu toka wapi? Afrika, Ethiopia. Lakini ukweli wa mambo alikuwa ni mwalimu wa walimu wengi leo katika walimu wa Ahli Sunna. Lakini mahizbi walikuwa na makr khabith mpaka kufikia wakati mmoja azungumza katika muhadhara na Sheikh Al-Fauzan amehudhuria pale, akasimama kijana na walikuwa wamepanga kumpiga Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullah alayhi. Wallahi ma indahum la akhlaq wala adab, khawarij hizbiyun khubatha. Akasimama mmoja kujifanya kuuliza swali, Sheikh aendelea kujibu, ya'taridh ala Sheikh, na hii clip nishaisikia wakiwa wamfanyia fujo. Sheikh akanyamaza kimya, wakaanza kumtukana, wakasimama kule na kule na kule na kule na kule kwa wingi, wataka kumpiga Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahi maulama wamepata tabu katika hii da'wa. Fitan ziliwafuata kutoka kwa watu wa batil, kutoka kwa kila namna, kila njia. Wakawa wanasibisha Ahli sunna kuwa ni aljamia ili asipate kabul. Na subhanallah, huyo Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa ni mwalimu Jamia Islamia Madina, bali ni rais katika qism al-aqida. Na huyo huyo Sheikh Muhammad Aman al-Jami ni mudarris katika al-Masjid an-Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote hayazungumzi, na alikuwa ni bahar katika ilmu ya aqida na tauhid. Sheikh Rabi' حفظه الله تعالى وختم الله له ولنا بالحسنى, katika walimu ambao awasifu alifaidika na wao sana haswa katika i'tiqad upande wa asma wa sifat, Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahmatullah alayhi. Na ikiwa wataka kumjua ilmu yake katika asma wa sifat, rejelea hiki kitabu As-Sifat al-Ilahiyya fi Dhawi al-Kitabi was-Sunnah, utajua namna alivyotabahar katika aqida rahmatullah alayhi. Na alikuwa ni bahar katika nahwu rahmatullah ta'ala alayhi, na ilmu nyingi kwa yule mwenye insaf. Lakini hivi ndivyo alivyomfanya hizb. Kwa hiyo kumsikia mtu asema hawa wale jamia, ujue huyo minhum hadha hizbi khabith, mchunge sana mtu huyo. Ukisikia mtu asema hawa salafia jadida, hizbi khabith, intabih, chunga mtu huyo hata akiwa nani. Sheikh Muhammad Aman al-Jami ana maneno mazuri hapa, kwa sababu ya wakati fikiri nitayawacha, nitakuja kuyazungumzia insha Allah taala kikao cha kesho insha Allah taala. Tumalizie sehemu hii katika kuieleza hii nukta, man humu salaf istilahan. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.